Kwenye event ya kwake Zoravo inaitwa Beyond. Pembeni yangu niko na mwanadada ambaye amekuja na yeye kushiriki kwenye event. Dada, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona umependeza sana.
Okay.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mabibo na leo nimefurahi kuja kushiriki ibada hii ya Beyond iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Zoravo. Naamini nitaenda kubarikiwa sana.
Ni ibada yako ya ngapi?
Hii ni mara ya pili kuhudhuria ibada ambazo ameziandaa mtumishi wa Mungu Zoravo.
Baada ya kuona tangazo limetoka lile la waimbaji ambao watashiriki kumsupport Zoravo, unatamani kuiona kolabo gani?
Kiukweli kabisa nitafurahi kuona malkia wa mziki wa Injili Rose Muhando akifanya collab na Zoravo.
Oh.
Nitafurahi sana.
Okay, Zoravo unaweza kumzungumzia Zoravo ni mwimbaji wa aina gani kwako?
Ni mtumishi wa Mungu ambaye tunabarikiwa sana na nyimbo zake, haswa sisi vijana. Sisi vijana tunabarikiwa sana na naamini Mungu anamtumia sana.
Okay, ubarikiwe sana. Bwana, mnajisikiaje kuwepo kwenye event siku ya leo kwanza?
Kiukweli tunajisikia furaha sana, maana tulitamani kukutana, Mungu atuhudumie kitofauti sana kupitia kaka yetu Zoravo.
Oh, okay, unatamani labda kuiona kolabo gani kati ya ulivyoona tu kwenye tangazo ukasema hii kolabo itakuwa ya moto sana?
Oh my God, yani tukiongelea hapo kwenye upande wa kolabo, nilikuwa natamani sana nione kolabo ya Takindo na Zoravo.
Kwangu mimi kabisa nashukuru sana Mungu kuwa mahali hapa, na leo ndo mara ya kwanza nashiriki ibada kama hizi. Kwa kweli nimekuwa na experience nyingi sana kwa ajili ya hivi vitu. Kwa kweli nabarikiwa sana kuwa miongoni mwa washirika kwenye ibada hii ya leo. Yeah.
Zoravo ni mwimbaji wa aina gani kwako?
Zoravo, mimi nilianza kumsikia Zoravo tokea nikingali mdogo sana, na nyimbo zake hasa zimeiti zaidi kwenye nchi za East Africa ambazo Kiswahili kinatawala sana. Kwa hiyo haikukuwa vigumu sana kumuelewa Zoravo kwa sababu nyimbo zake zinaimbwa kwa Kiswahili na watu wengi wanakuwa wanazi experience kwenye maisha. Kwa hiyo nilimfahamu sana Zoravo na ni mwimbaji ambaye kwangu mimi ni kama ananikosha sana kwenye uimbaji wake.
Baada ya kuona tangazo na kuwaona waimbaji ambao watashiriki kwenye event siku ya leo, ulitamani kuiona kolabo ya nani ambayo ulitamani kumuona Zoravo akiimba na nani?
Mimi kwangu kwa namna nilivyoona tangazo za wasanii ambao walikuwa wamealikwa kwenye tamasha hili, kwangu mimi nitakuwa na shauku sana kumuona Zoravo akifanya kolabo na Joel Lwaga, akifanya kolabo na Paul Clement, sababu ni waimbaji ambao kwangu wananikosha sana.
Okay. Kwa mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV, wewe ni mwimbaji. Kuna mwingine huenda alikuwa yani hajakujua bado. Wewe unajulikana kwa jina gani?
Mimi kwa majina naitwa Daniel Safari, ni mwimbaji mdogo sana, ndo tunaanza kuchipuka. Kwa hiyo inabidi tupate experience sana kwa watu ambao walitutangulia, ambao ni kaka zetu, ambao tunajifunza vitu vingi kupitia kwao, na tunaamini kwamba na sisi tukiendelea kujifunza kupitia wao tunaweza tukafika kwenye level ambayo Mungu anaweza kataka tufike na sisi, kwa sababu ndo shauku letu lile.
Uliimba wimbo gani labda kwa mtazamaji ambaye hajawahi kukusikia?
Nyimbo yangu ambayo nimeimba ni nyimbo ambayo tumefanya na mwimbaji Abakuki. Hatuna tena vya kusema. Ni nyimbo ambayo hapa Tanzania imeiti sana na tumeshirikiana kufanya collab hizo, na nyingi ambazo nimezitunga ambazo bado hazijaingia kwenye platform kwa sababu ya mazingira, lakini tunaamini Mungu ataendelea kuleta heri na sisi tunaamini ipo siku zitaendelea kufanya vizuri sana.
Pengine kwa siku za mbeleni unaweza ukatamani kufanya collab na Zoravo.
Kwangu kabisa, yani sio Zoravo tu. Yani mimi nina shauku sana ya kufanya huduma pamoja na wasanii wengi, hasa Zoravo, Paul Clement, Ambwene, Joel Lwaga, kwa sababu ni waimbaji ambao nawafuatilia sana. At least kipindi nilikuwa nipo Kongo, ni waimbaji ambao kwa kweli wana nyimbo zao zinapigwa sana na tumewasikia sana wakifanya vizuri. Kwa hiyo kwanza mimi kuwa na experience ya kuwaona mara kwa mara kwangu inakuwa kama ni kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo naweza nikatamani siku za mbeleni kufanya collab na wao kama mwimbaji ambao na mimi nataka nifikie malengo fulani. Yeah.
Bwana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Endelea. Umelipa kiingilio cha shilingi ngapi?
Mimi sijalipa kiingilio, ila tumekuja na kikundi ambacho nafanya nao huduma inaitwa VVC.
Kwa hiyo nipo miongoni mwa waimbaji ambao wataperform kwenye stage hapo, na kwa kweli mimi nimebarikiwa sana kuperform kwenye stage kubwa kama hiyo, ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nakuwa najifunza vitu vingi sana kupitia kuwa napata mialiko kama hii, kwa sababu nakumbuka last week iliyopita tulikuwa Mlimani City kwa John Kavishe, tena tuliperform, na kama kuna watu ambao waliniona kuna nyimbo nililidi hapo. Kwa hiyo inakuwa inanipa experience kubwa sana kama mimi mwimbaji ambao naanza kukua, kwa kweli inakuwa inanipa experience kubwa sana katika uimbaji wangu.